Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine karibuni sana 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 jikoni kwangu, ambapo leo jikoni kwa JikonaJane tutatengeneza cookies. Hizi ni cookies rahisi za siagi ambazo mara nyingi mnaweza mkawa mmeziona zile cookies ambazo zinapambwa na icing sugar kwa juu, ambapo zinatumika kwenye matukio tofauti kama Christmas, Pasaka, Idi, birthdays na sherehe nyingine tofauti. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutazioka na kuzikata mahususi kwa ajili ya Pasaka, na video inayofuata tutatengeneza icing sugar yake special kwa ajili ya kuzipamba. Karibuni sana. Kwa hiyo kwenye viungo tuna vikombe 2.25 vya unga wa ngano, tuna sukari robo tatu ya kikombe, tuna yai moja, tuna nusu kijiko cha chai cha baking powder, robo kijiko cha chai cha chumvi. Nina ladha ya almond and almond flavor, na nusu kijiko cha chai cha vanilla pamoja na nusu na robo ya kikombe cha siagi. Siagi kwa bahati mbaya niliyeyusha ikayeyuka sana, lakini bado ni nzuri, itatumika kama ilivyo. Kwa hiyo kwa kuanza kutengeneza cookies zetu sasa, tunaanza na kuchanganya unga pamoja na viungo vikavu. Kwa hiyo nina vikombe 2.25 vya unga wa ngano, nitaongeza robo kijiko cha chai cha chumvi pamoja na nusu kijiko cha chai cha baking powder. Alafu tutachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wetu uchanganyikane vizuri kabisa kama mnavyoona. Ukishachanganyikana vizuri ukiwa tayari, nitaweka bakuli langu pembeni. Alafu tuanze kuchanganya viungo ambavyo sio vikavu, viungo yani vya maji maji. Na katika hivi viungo vingine nitaanza kwa kuweka sukari kwenye bakuli pamoja na siagi ambayo nayo ni nusu na robo ya kikombe. Nitaisaga mpaka sukari ilainike vizuri kabisa, ichanganyikane vizuri. Nakumbuka ukitumia siagi, hakikisha siagi yako sio ya baridi, yani imekaa kwenye nje ya friji kwa muda kama lisali moja ili iwe rahisi kuchanganyikana kama mnavyoona ya kwangu. Sasa hivi imechanganyikana kiurahisi kabisa na inafanya kulainika inakuwa haraka zaidi kama inavyoonekana. Na ukiwa unachanganya hakikisha unakwangua na hii itakayokuwa imeendaenda pembeni ili kuhakikisha kila kitu kinachanganyikana vizuri kama mnavyoona. Na kama mnavyoona, kwa sababu siagi yangu ilikuwa laini, kwa hiyo imekuwa rahisi sana kulainisha kila kitu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo imeshalainika vizuri siagi, nitaongeza yai, lile yai moja. Na yai pia hakikisha limetoka kwenye friji kwa muda wa saa kama moja kabla ya kuchanganya. Na wenyewe ukishachanganya kidogo, hakikisha unakwangua kwangua vilivyorukia pembeni ili kila kitu kichanganyikane ndani ya bakuli. Kama mnavyoona iko tayari, imelainika vizuri, imeumuka vizuri. Kwa hiyo nitaongeza ile flavor ya almond au almond flavor. Nitaongeza na vanilla pia. Nitaendelea kukoroga tena kama kwa dakika moja nyingine. Kama Imechanganyikana imekuwa. Kwa hiyo kinachofuata nitabadilisha niweke kile kifaa cha kukandia unga kwenye mashine, tuongeze unga uliobaki. Sasa tunaongeza mchanganyiko wa unga wa ngano ule tuliochanganya awali. Na napenda kuuchanganya kwanza kidogo na kijiko ili nikiweka kwa mashine unga usiruke ukachafua jiko. Kwa hiyo kama hivyo imechanganyikana vizuri kabisa. Hauna haja ya kuichanganya muda mrefu sana. Ukishaona tu imechanganyikana vizuri inatosha, kwa sababu hata hivyo baking powder kwenye kuoka ikishawekwa mwishoni haitakiwi ichanganywe sana. Kwa hiyo kama tunavyoona unga wetu tumeshauchanganya uko tayari. Kinachofuata nitaugawanya kwenye madonge mawili kama hivi. Alafu nisukume tayari kabla ya kuweka kwenye friji. Kwa hiyo nimeweka donge la kwanza hilo limeshakuwa tayari na donge la pili. Na kwenye kuzisukuma nitatumia hizi karatasi za nailoni za jikoni ili unga usishikane, na vile vile kwa sababu nitazibebesha kwenye friji zisije zikashikana pia. Kwa hiyo nitaanza kama mnavyoona, karatasi ya kwanza nimekata, nitakuwa na ya kwanza. Kinachofuata nitaweka unga wa ngano kidogo kwenye karatasi ya chini, niweke mchanganyiko wangu kwa juu, ninyunyizie unga wa ngano kwa juu kiasi, alafu niweke karatasi ile nyingine kwa juu kama mnavyoona vizuri, alafu niisukume sasa. Kwa hiyo nikisukuma hainati kwenye mti wa kusukumia, na vile vile hainati kwenye nailoni wala hainati popote, inakuwa iko salama. Nitasukuma isiwe nene sana, kwa hiyo naweka ule ukubwa wa cookies kama utakaotaka wewe. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona iko tayari, ndio kama ilivyo. Nitaifunika funika na nailoni zilizobakia pembeni, naibeba. Nitaenda kuzioka cookies zangu kesho. Kwa hiyo nitarudia na iliyobaki, tumalize tuweke kwenye friji. Kwa hiyo tukishazisukuma vizuri na kuzifunika vizuri kwenye plastic wraps, kinachofuata tutaweka kwenye sahani au kwenye chombo chochote kipana ambacho kinatosha kwenye friji yako. Na hapa unaweza ukazibebesha. Kwa hiyo hata kama umetengeneza mara mbili, mara tatu, mara nne, unazo layer tofauti, unaweza ukaziweka kwenye sahani zikabebana. Tunaenda kuziweka kwenye friji, zitakaa kwa muda wa masaa 24. Kwa maana hiyo tutakuja kuzioka tena kesho mchana. Kwa hiyo kama tulivyoona, unga tumeuandaa, tumeshausukuma kwenye hizi nylon tayari, tumeweka kwenye friji masaa 24 yameshapita. Sasa ni muda wa kukatakata cookies zetu. Na kama mlivyoona wakati nimeusukuma unga ulikuwa mlaini, lakini ukishauweka kwenye friji, ukiweka kwenye nylon unatoka unakuwa mgumu. Kwa hiyo nylon inazibandua tu hizi plastic wrap. Tunaanza kukata cookies. Na no, can cut this one first. Na kwa sababu saizi ni kipindi cha Pasaka, tunatengeneza cookies zetu kwa ajili ya Pasaka. Tutatumia viungo vinavyoendana na Pasaka, kama tuna kipepeo na zabani. Can you cut it?
More? Both hands? Two hands?
Na kama mnavyoona, ukikata na hiki kifaa wakati za baridi na unga wakati umekauka, ukiweka muda mrefu kwenye friji, na maana zikitoka umbo lake linatoka vizuri kabisa, yani ukikata vinapendeza zaidi, ukikata vinapendeza zaidi.
Two hands?
Tukishamaliza kukata, kama unaona unga uliobakia bado hauna nafasi ya kutosha, tunaweza tukaukandakanda pamoja, tunausukuma tena, tunaendelea kukata kama kawaida. Sasa hivi kuukanda na kusukuma sio kazi sana, kwa sababu umeshakuwa mgumu, inakuwa sio. Kwa hiyo ninachofanya, naweka tu unga wa ngano kiasi kwenye sehemu ya kukatia, nasukuma, nakata kama kawaida. Kwa hiyo baada ya kukatakata cookies na kuziweka kwenye chombo cha kuokea, kama mnavyoona nimeweka kwenye chombo cha kuokea ambacho juu kina baking paper. Napenda zaidi kutumia baking paper ninapotengeneza cookies kwa sababu inafanya zinatoka vizuri zaidi. Nitaziweka cookies kwenye oven, zitaoka katika joto la 175 degrees kwa muda wa dakika kama 12 au mpaka zianze kuwa na kahawia kwa mbali sana kwa juu. Ukioka hakikisha hauzioki kwa muda mrefu zikawa za kahawia sana zikakauka. Inabidi ziwe na ulaini fulani, zinapendeza zaidi. Kwa hiyo nitazioka kwa dakika 12, then tutaangalia itakuwaje. Kwa hiyo dakika zetu 12 zimeshapita na cookies zetu zimeshaiva, zimeiva vizuri, zimetoka.